Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baad. Nafikiri kuna jambo muhimu sana manake katika Muislamu awe anachunga hali za watu. Anaangalia make watu wako vipi.
Naam.
Mfano mzuri kabisa katika uongozi manake mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam.
alipokuwa akichagua watu kusimamia masala, alikuwa anawatizama, sio anampa tu. Pengine anaambia huyu Budhari, wewe hustahiki kufanya nini, kusimamia au kupewa uongozi.
Ndiyo.
Ni pengine sio kwa sababu sio mcha Mungu, kwa sababu unajua kila pahala pana manazili zake, pana daraja zake. Inawezekana mtu mcha Mungu sana, kwa hivyo huyu ndio pengine katika uongozi haumfai. Tunafahamana?
Ndiyo.
Yaani mtu anaweza kuwa mcha Mungu mzuri kabisa, lakini sasa huyu na ucha Mungu wake sasa uongozi kwa haumfai.
Ndiyo. Haumfai.
Kwa nini? Kwa sababu ucha Mungu katika unakuja baadaye, unakuja katika swala zima la kuongoza watu, unatakiwa uwe na jura za uongozi, ushujaa wa uongozi.
Shujaa.
Sasa unaweza ukaona huruma nyingi mpaka watu wakawa na nini, wakawa wanaleta mchezo, wakawa wanatumia ule ucha Mungu wako, ikawa wao ndio chaka lao la kufanya wanavyotaka watu.
Ule uchamungu wako na
Mfano hata mfano Sayyidina Uthman, watu walifanya hivyo hivyo, maana wakaona tena Sayyidina Uthman na ucha Mungu wako, watu wakawa wanatumia fursa ile ya kujitawanya tawanya vile wanavyotaka.
naam.
Lakini kwa hivyo unatakiwa uangalie, na ndo maana pia hatakiwi mtu kujipeleka sana katika masuala wakati mwingine ya uongozi, kuyaomba na kadha, mpaka watu wamjue kwamba kweli anaweza swala hili. Na inapokuwa dharura, inapokuwa lazima pengine mtu yeye achukue nafasi ya kuongoza jambo, atachukua. Ndio maana Yusuf alayhi salam aliomba yeye kwamba Rabbi nijalie katika khazaini al-ardhi, kwamba apewe katika nini, katika mambo ya vipimo au mambo ya tunasema biashara kwa sasa hivi.
Ndiyo. Khazain al-ard, naam. Ndiyo.
Kwa hivyo yeye ni hafidhu na amini, ni mhifadhi mzuri na ni mwaminifu.
Mwaminifu
Kwa hivyo nataka hiyo ndio swala. Kwa hivyo lakini vinginevyo si vyema manake kutaka masuala kama haya. Kwa hivyo mtu anayesimamia masuala watu anatakiwa kwa hivyo aweze kuchunga, kuangalia watu ni watu wa aina gani alokuwa nao. Mfano anakwenda kwenye vita, mfano kwenye jihadi. Kwenye jihadi, je, kiongozi atakuwa atizame hapa nani anaweza akafaa zaidi hapa katika uongozi, katika jihadi, mtu alikuwa na ucha Mungu zaidi au mtu alikuwa na ucha Mungu lakini ana ujuzi zaidi wa mbinu ya kiaskari ya vita.
katika uongozi. Vita.
Tumeona vyote vitu vinahitajika katika Uislamu, lakini tuna muraati, kuchunga, kwa sababu tunakuja ni masuhulia, majukumu.
Naam. Sasa.
Nani atatekeleza majukumu ipasavyo katika hali kama hivi? Ndio, na kwa sababu hii Uislamu ni maisha ya kila siku. Uislamu inaendana na watu. Kwa hivyo natakiwa wewe ili ipatikane yale maslahi ya watu.
Ndiyo.
Hivyo ndio utakuta Mtume sallam katika vita hakuwapa nini usimamizi watu waliokuwa wanaocha Mungu sana.
Naam.
Kawapa watu wacha Mungu lakini watu wa mashujaa. Unaona? Pengine mfano zama Khalid ibn Walid alipokuwa uongozi, akawa yeye ni uongozi katika vita, katika jihadi, hakuwa daraja au cha Mungu kama masahaba wengine, kwa sababu alikuwa bado ni jaji la ahadi katika Uislamu.
Naam.
Lakini Mtume sasa moja kwa moja amempa uongozi.
Yeye.
Tunafahamiana eh?
Ndiyo.
Ndio kama tulivyosema, alipompa Usama bin Zaid kwenda Yamama na kikosi cha Waislamu, ndio hakufika nacho aliposikia habari ya kufariki Mtume sallam alirudi, japo alipelekwa baadaye tena na Sayyidina Abubakar. Lakini angalia kwamba Usama alikuwa nini? Duna 20, umri wake hajafika miaka 20, yani kwa tuseme miaka 18, 19 katika sehemu hizo. Lakini Mtume amempa, amemkabidhi.
Amempa.
Kwa nini amemkabidhi? Kwa sababu yuko vizuri katika swala lile.
Iko vizuri.
No, ndio maana Abubakar akampa tena kazi ile, shughuli ile, kwamba aendeleze kwenda kwenye vita. Na hiyo ni nukta moja. Hiyo nukta hiyo inaambatana na kitu kingine.
Sawa.
Inaambatana vile vile katika vipimo vyetu vya kila siku, tuwe tunachunga kudra zetu vile vile. Kudra kwa maana uwezo.
Naam.
Sawa? Kule tumesema unaweza hali za watu, na hapa na una uwezo vile vile. Uwepo uwezo wa kuondosha jambo vile vile. Unaona? Yaani wewe katika maisha yako Muislamu unatakiwa ujengee uwezo wa kubadilisha jambo. Sawa? Yaani mimi mfano kama Talib natakiwa ni vipimo vyangu nitengeneze kipimo ambao mimi naweza nikakataza jambo katika jamii. Yaani usitarajie kwamba watu wote watakatazika.
Sasa.
Hakuna, kwa sababu katika dunia watu wote watakatazika, lakini utakuwa umefanya nini?
Naam.
Kadri ma kiasi fulani umefanya nini? Umeweza, istitaa ipo. Sawa?
Ndio.
Ndio maana hata katika kubadilisha jambo maana kunahitajika nini? Kunataka istitaa. Ndio maana man raa minkum munkara falyughayyiru biyadihi fa illam yastati fa bilisani wa illam yastati fa biqalbihi.
Fabiqalbi.
Kwa hivyo yani hizi ni kudra, hizi ni uwezo.
Alikuwa na uwezo huu atatekeleza kwa alikuwa huu hana, huu hapa nao atekeleze kwa uwezo.
Kwa anatekeleza.
Naam.
Kuna unaanza
Zote mbili hizi huna basi
wa mwisho ndio tena ndio uwezo wa kila mtu.
Naam. Naam.
Maana katika jamii umechambua vizuri hapa mwenyekiti kwamba uwezo unagawanyika.
Naam.
Kuna aina tatu za uwezo. Kuna aina ya mwanzo ya mkono ambayo tunasema pengine mkono wa sheria ndio inakuja manake vile vile dola au mwenyewe ukazuia jambo hili.
Naam.
Unaona hapa zaidi sheria. Sasa hili la kisheria si kila mmoja mmoja anaweza kuchukua. Ndio maana tunaomba tusichukue sheria mikononi mwetu.
Naam, naam.
Mikono gani inachukua sheria hapa? Ina maana mikono ya nini? Ya dola ndio watakuwa wao wahusika katika ile. Sasa wewe kwa kuweza lile basi uzuie kwa nini? Uzuie kwa kusema. Kwa hivyo daraja ya pili ni kusema.
Ni kusema.
Na daraja ya kusema hii ni daraja ya kila mtu takriban. Kwa sababu ya sheria si ya kila mtu. Lakini ya kusema, kutamka, kila mmoja anao ulimi. Anaweza akasema, akakemea, tunaweza tukakemea sisi ulevi, tunaweza tukakemea zina, tunaweza tukakemea hichi na kile na kile, tukasema kwa mdomo.
Kwa mdomo. Sasa.
Unaona? Kwa mdomo.
Lakini kuna wale ambao wana nguvu.
Wana nguvu wale ndio wanatumia nini? Wanaweza wakatumia sasa wao, bahati nzuri, wanaweza wakatumia zote mbili hizi, ya mdomo na mkono, kwa sababu ndo zimekamatana, sultani zao ziko, sultani iko kubwa zaidi.
Naam. Mkono.
Lakini alikuwa hana hii ya mwanzo, anatumia hii ya pili.
Ya pili.
Unaona? Sasa ndo kama ndo madoati,
Naam.
ndo walimu wanaandika, wanasema, wanasajili maandishi yao, vitabu vinatolewa katika magazeti, katika redio, wanasikiliza watu.
Sasa.
Huu ndio mdomo. Na mdomo, narejea tena hapa, nimesema na kitabu. Kitabu ni mdomo.
Naam.
Maandishi yote nini?
Mdomo.
Ni mdomo jamaa. Hii ni nukta muhimu kueleweka, kwa sababu yale yaliyoandikwa ndio yanawasilisha yale yaliyokuwa yamezungumzwa kwa mdomo. Badala ya mimi kuzungumza kwa mdomo, nimeandika. Kwa hivyo watu wanayasoma. Kwa si kila mtu manake eza
Na hii ni muhimu zaidi kwa sababu unakuwa unahifadhi
kabisa
kwa sasa hivi na baadaye. Lakini kama utatumia ikimaliza ndio ishamaliza.
inapotea.
Naam.
Hata kile ambacho umekitoa kinakuwa kinapotea. Ndio maana wanasema elimu inahifadhiwa kwa nini? Kwa kuandikwa. Ndio inahifadhiwa tena al-ajyal, kizazi baada ya kizazi, kila ndio unahifadhi vile.
Generation.
Kwa hivyo alafu ndio inakuja hiyo istitaa nyingine, hii istitaa uwezo mwingine uliozungumza pale kwamba wa kimoyo. Na huu katika kukataza baya wa kimoyo, huu ni kila mtu, uwezo huu kila mtu anao.
Naam. Sasa.
Sawa? Kila mtu anao.
Anao.
Kwa nini? Kwa sababu huu hakuulizi mtu. Mdomo, unajua wakati mwingine unaweza katika sehemu nyingine ukazibwa mdomo. Inawezekana.
Sasa
Unaweza ukazibwa mdomo usiseme.
usiseme.
Utafanya katika nchi nyingine vingine wewe sisi alhamdulillah tunatoa watu wanapeleka ujumbe, dawa wanafanya, wanafikisha watu, waliokuwa wanaandika.
Naam, naam.
Kuna nchi nyingine huruhusiwi kuandika maandishi wala kusema.
Hairuhusi wala kusema.
Na pengine ukiwekewa dini hasa zaidi ya mtu mmoja huruhusi kuonana naye.
Huruhusiki kabisa. Unaona? Kwa hivyo ndio kama tulivyozungumza katika darasa katika vipindi vyetu vilotangulia. Maana ndio ile kama alivyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam azuiliwe, manake yuthbituka au yaktuluka au yukhrijuka. Unaona? Kama ilivyokuja katika sura Al-Anfal kwamba wanataka wewe wakudhibiti, wakuue au wakutoe. Kwa hivyo ndio ile pale ndio hizo zinazofanyika. Lakini moyo kuchukia munkar ya moyo, kuchukia mabaya kwa moyo, hakuna mtu anaingia katika nafsi yako. Wewe mwenyewe ndio unajua. Nafikiri kwa hivyo tumepata hizo maana hizo. Kwa hivyo ni vitu viwili, ni mizani mbili muhimu. Nafikiri niendelee na mizani nyingine moja kwanza, alafu labda nivute pumzi kidogo.
Naam. Sawa.
Mizani nyingine muhimu ambayo Muislamu anatakiwa katika maisha yake kuchunga hali za watu, jamani, ni swala muhimu. Sawa?
Naam.
Yaani kuchunga hali za watu. Wewe unazungumza na watu, lazima waangalie watu pengine hata wakoje, manake hata kama pengine watu imefika pahala labda watu wameiba.
Sawa.
Sawa? Unaona labda wizi umeshamiri katika jamii wakati mwingine. Unatakiwa utizame watu katika kipimo cha sheria. Hapa kwa nini umetokea wizi?
Sawa.
Wizi kwa nini unatokezea? Sawa? Sio moja kwa moja tu, pengine wewe labda unakwenda unakata mikono ya watu. Pengine katika jamii kuna shida ya chakula, ukame, njaa imeingia, jua kali, kila kitu kimekauka, watoto wanalia njaa, wanyama hawana malisho. Mtu akachukua kitu, kaiba kitu, ndio akachukua kaiba. Sawa? Utasema kwamba hapa kwa hivyo sheria inasema lazima akate mkono.
Hapana.
Na kaiba lakini.
Hapana. Ndio. Lakini ile mazingira yenyewe.
Sasa ndio wanasema la atakuwa Muislamu lazima azamini mazingira watu, kuna mazingira gani yamepelekea katika kutoa swala hili.
Ndio.
Unaona? Wewe pengine au mtu, kwa hivyo pale ikiwa utazama kile alichokiba yeye kaiba kwamba kutaka kuondosha njaa au kaiba katika zaidi kutaka utajiri, unapasa vile vile.
Naam.
Kwa hivyo hata watu wetu katika jamii yetu kila siku zote lazima tuwazime. Hata tutizame jamii, kwa nini jamii inakwenda katika makosa tu? Kuna nini, kulikoni?
Sasa.
Sio moja kwa moja basi kwa nini ukawa una wewe make huchungi watu, basi una kama vile labda unasema unashambulia watu moja kwa moja. Lazima tutizame na sababu, alafu tutibu zile sababu zilizotokea katika jamii. Watu pengine unaona kwamba hawafuati dini vizuri.
Naam.
Usifike haraka haraka wewe ukaanza kutolea hukumu.
Naam.
Watu wanampinga Allah, wewe umeona wanampinga moja kwa moja.
Ndio.
Kwa nini imetukuza hukumu hiyo? Maana watu kama kuasi katika amri. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam vile vile hakuwakatisha watu hukumu moja kwa moja kwamba watu wamemwasi katika Hudaybiyah. Hakusema kwamba watu hao ndio shaka makafiri shaniasi. Karejea katika nini? Ushauri.
Naam.
Unaona, karejea kwa Umu Salama. Mtu mzima Umu Salama akarejea kwake. Akamuuliza, akamwambia watu wako hivi. Akamwambia nakuridhisha Mtume, akaniridhishi. Sasa nifanye nini? Akamwelekeza cha kufanya. Kwa hivyo kazama zile hali za watu zilivyokuwa na ile kama ingekuwa Mtume salama angetaka kukata moja kwa moja angekatia, bado mshakufuru nyewe, mmekataa mimi na kwambeni amri na upeni amri mmekataa.
Ndio.
Lakini ikarudi kwa sababu masala yanatakiwa kuzama watu hali zao katika Hudaybiyah, kuingia Maka ilikuwa kwa wao ni aula kwa hali na mali.
Sawa.
Unaona?
Ndio.
Na Mtume sasa ukishapa ahadi kwamba tutaingia.
Tutaingia.
Sasa wanaona leo hafla Mtume anatuambia tusiingie, na sisi uwezo tunao wa kuingia, kwa nini tusiingie?
Kwa nini tusiingie?
Unaona?
Naam.
Sasa tumeona hiyo hali, lakini maslahi aliona baada ya Mtume sasa kwamba hayakuwa taktadhi yanahitajia kuingia pamoja na uwezo uliokuwa nao.
Pamoja na uwezo tuliokuwa nao.
Kwa hivyo maslahi yalikuwa ni kutokuingia ni kukubwa zaidi, na Allah ndio hikima zake. Ndio maana imekaja katika sura Al-Fatiha ikatufahamisha hivyo, mngeingia Mngegongana na Waislamu waliokuwa wale wenyewe hamjawajua ambao wamesilimu hawakuweza kutoka. Nyinyi msingewajua, mngekwenda vita vikatokezea, mkakutana mkapambana nao watu au mkakuta watu unaona ingetokezea tatauhu, maana yake Allah amesema katika sura Al-Falaq, mngewakanyaga kanyaga, mngeponda ponda watu wengine, unaona maana ingetokea nini katika vita? Wakati mwingine inatokea ile shughuli na vurumai ingekuwa watu wangekimbia huko na huko. Kwa hivyo tazama, kwa hivyo akatizama ile hali Umu Salama akampa ile, kwa hivyo ile solution vipi tutatua. Kwa hivyo unatakiwa uwe mtu awe makini katika swala hili.